Toke Mombasa tuelekee Embu. Serikali ya kaunti ya Embu imewekeza shilingi milioni 67 katika kuwapandisha vyeo walimu wa chekechea ECDE pamoja na wakufunzi wa vyuo vya mafunzo ya kiufundi, hatua inayolenga kuboresha elimu. Jumla ya walimu 565 wa chekechea na wakufunzi 124 wa vyuo vya kiufundi wamepokea barua rasmi za kupandishwa madaraja ya kazi. Gavana wa eneo hilo Cecily Mbarire amesema hatua hiyo itaongeza motisha kwa walimu na kuimarisha sekta ya elimu eneo hilo. Aidha, kaunti hiyo imeajiri wahitimu wa muda na kusambaza vitabu pamoja na vifaa vya kufundishia ili kukabiliana na uhaba wa walimu na kuboresha matokeo ya wanafunzi.
We are going to be doing that promotion today. And we promoted about 17 staff in 2022. And we have continued to grant capitation of 25 million every year. And this year we are going to be giving you 35 interns, but we hope to improve on that, continue employing more so that workload can be easier and you can be able to give better services.
The teachers are already motivated. Today we are also issuing them with CBE textbooks, so we expect them as the school starts, they be ready to go and ensure that they cover the syllabus as expected so that our learners can benefit from whatever they have been doing.
Tutaendelea kukushikilia tukiwa pale bunge la Embu, na mimi hasa nikiwa mheshimiwa ambaye ni chair. Mambo yote ikikuja kuhusu walimu, kuhusu anything to do with the education, hata instructors na wale wengine, nitang'ang'ana nione at least tumeshikilia tukiwa na komiti yangu, na tuone at least hawa wanafunzi wetu, walimu wetu at least wako na a good environment.